Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2020 wakati tunaomba ridhaa ya wananchi Ukerewe katika vijiji 76 tulikuwa na vijiji 18 vilivyokuwa na maji ya bomba, lakini leo tunavyoongea tuna miradi zaidi ya mitano ya maji inayoendelea ukiwemo huu. Lakini wakati miradi hii inaendelea tuna vijiji zaidi ya 40 ambavyo tayari vina maji, karibu 38 hivi ambavyo tayari vina maji kutoka 17 mpaka 38. Kwa miradi ya maji vijijini pamoja na mradi wa maji mjini. Lakini miradi yote hii ikikamilika, vijiji karibu vyote isipokuwa vijiji kama viwili ndo vitakuwa havina maji ya bomba. Changamoto haziishi, na kwa sababu awamu ya kwanza tulikuwa tunahangaika kwamba maji yafike kwenye vijiji na kila kijiji, kila kitongoji kiweze kupata eneo la kuchotea maji. Ninaamini changamoto nyingine hizi hatua kwa hatua tutazishughulikia, lakini kwa ujumla wake tunashukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. Samia, kazi kubwa imefanyika na leo angalau sehemu kubwa ya wananchi wa Ukerewe wanapata huduma hii ya maji, pamoja na kwamba mtandao haujafika kwenye kila kaya, lakini angalau tumepiga hatua fulani kuelekea kwenye asilimia kubwa ili watu wetu waweze kupata maji.
Mheshimiwa mbunge amesema vizuri sana. Ukerewe aliyoipokea ilikuwa na miradi 17 ya maji, sasa tunaelekea 38 kwenda 40. Sasa ni hatua moja kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, tunapiga hatua. Kwa hiyo tuvute subira. Maelekezo yangu katika hili ni kwamba Injinia Zena, pale ambapo chanzo cha maji kimetoka, nenda kafanye feasibility study ili tuandike kuomba fedha kidogo, kijiji kile ambacho chanzo kipo kisilie kwamba tuna shida ya maji, wakaona maji yanaenda vijiji vingine na wao wakawa maji ni hafifu. Kwa hiyo tuongeze mtandao wa maji kwenye kile kijiji. Nafikiri ni Ilebo au wapi?
Ihebo.
Ihebo. Kwa hiyo nenda fanya tathmini Ihebo, tutamuomba waziri wa maji atuongeze fedha kidogo, na hata tukiwa na hela kidogo imebakia mahala tupeleke huduma ya maji. Sasa hata mimi kule Dar es Salaam juzi nilikuwa napeleka maji nyumbani kwangu, nikafanyiwa tathmini, nikaambiwa nilipe shilingi 300,000. Shilingi 300,000. Lakini wanasema ni 200,000, lakini umbali wa mita ngapi? 50. Mimi nimezidisha mita nikaambiwa nilipe 300,000 na nikalipa.
50.
Ninachokusudia kusema ni nini? Kwa wananchi wa kata hii ya Muriti na maeneo ya vijiji vyote vya mradi huu, nia ya serikali kila mwananchi maji ayachukue nyumbani kwake. Halafu muweke utaratibu wa namna gani kutakuwa na cost sharing. Mwananchi aliyeweka maji akishawekewa mita atakuwa inasoma mita, anajulikana ametumia uniti ngapi. Uniti moja ya maji maana yake ni ndoo 50 za nini? Za maji. Zena Zubeda, hapa mnauza uniti moja shilingi ngapi?
Shilingi 1000.
Uniti moja ya maji hapa Muriti ni shilingi 1000.
Moja.
Lakini maeneo mengine uniti moja ya maji ni shilingi 2000 mpaka 2300. Uniti moja maana yake ni ndoo 50 za maji ambayo hapa utaipata kwa shilingi 1000. Maana yake kwa chupa kama hii ya Jambo hii inauzwa shilingi ngapi?
5.
Kwa hiyo chupa mbili za maji hii ni shilingi 1000, lakini ndoo 50 za maji ya Mama Samia ni shilingi ngapi?
1000.
1000.
Kwa hiyo serikali haifanyi biashara, serikali inatoa huduma. Na hiyo 1000 nia yake, mradi huu ukiharibika, serikali ipate fedha ya kufanya nini?
Ya kuendeleza.
Yaani serikali ingetaka maji wananchi wapate nini? Bure, kwa sababu maji ndiyo nini? Ni uhai. Asilimia zaidi ya 70. Yule daktari yuko wapi? Mwili wa binadamu una maji asilimia ngapi? 75. Damu ndiyo 25. Kwa hiyo ili upate damu ya kutosha lazima itokane na maji pia. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tunywe maji angalau lita 1 kwa siku. Ndio maana mwenyekiti wa halmashauri anazingatia kanuni ya kunywa nini? Maji. Kwa hiyo tunywe maji.
Kwa sababu maji ndiyo kila kitu katika mwili wa nani? Wa binadamu. Serikali ya Rais Samia itaendelea kutekeleza miradi ya namna hii. Injinia Zubeda ninachomwelekeza ni kwamba wale wananchi ambao hawana 200,000 wako ndani ya mita 50, kama ana 100,000, kinachotakiwa mnaandika mkataba kwamba utakapoanza kulipia bili yako ya maji kila mwezi tutakuongezea shilingi 20,000 kwa ajili ya kufanya nini? Ya kulipia zile gharama za kufanya nini? Kuunganisha. Kwa hiyo toa 100,000, tukuletee maji, tutakudai 100,000. Utakapokuwa unalipa bili yako ya maji kila mwezi utaongeza 10,000 kwa ajili ya kulipia nini? Deni lile la nyuma. Baada ya miezi 6 umefanya nini? CCM oye! Lakini jambo la mwisho, kwa hiyo hii nafanya tu wote wanaotaka maji wapelekee, andika mkataba, tafuta vifaa wapelekee, andika mkataba, halafu utawakata polepole. Ndio maagizo ya waziri wa maji Mheshimiwa Aweso, na ndio msimamo wa serikali. Tunataka mwananchi kila mtu aweze kupata maji ndani ya nyumba yake. Maji yapatikane mlangoni, yasipatikane kwenye kirula kule. Lakini fanya research. Mwenezi hapa wakati amesema kama kuna maeneo hayana mtandao wa maji, mna expand, unaweka virula ili wale wasio na uwezo wa kuingiza ndani wawetembee mita kadhaa wapate kirula chao kwenye yale maeneo.